Vipi buda, uko sawa?
Wanasema kama kawa kama dawa.
Kama kawa kama dawa kila siku.
Niambie brother, lakini long time mazee.
Hiyo ndio rada sasa bana.
It's not long time. Last week tulikuwa hapa na leo nimeona Chelsea
But ni juzi tu tuliekea wase content. Nakwambia at least leo sisi kama wana Chelsea tutakula nyama na kaugali na kachumbari hapo.
Eh?
Juu wenyewe mwaka mzima manze hata tujaifunga mabao kama hizi.
3 goals to 1, eh? Eh, mmeamua.
Kwetu ni sherehe na sasa tunangojea Man City.
Unajua nilikuwa nasubiri mwende relegation at least nione hiyo experience ikoje.
Sasa tunangoja Man City tuonyeshe maneno.
Bwenu mkipata mna mdomo.
Ah, lazima tujichoche kidogo.
Vipi lakini bro, how the situation in the media nasemaje?
Form ni gani? Nimeona hii wiki bado kuna mastori story hivi. Nimeona Ezekiel alikuwa ameshikwa.
Ya, ameachiliwa sasa hii. Si mtu, yani yeye pekee Mwenyezi Mungu ndo atasimama. Sisi wengine we have to be humble.
Na pia Mwenyezi Mungu anasaidia mtu anajisaidia.
Exactly.
Yes.
Usijisifie sana kwa sababu uko place fulani leo, haujui kesho yako itakuwaje.
Alafu pia pesa utafutwa. Huwezi niambia utalala kwa kitanda pesa ijilete. You have to go out there.
Bas, exactly. And Kanairo, bana leo pia nimeona si mbaya tukiongelea story fulani hapo ambayo pia imechangamsha media. You know what bro? Wazee, kuna mtu amelalamika na ameniambia there are these women before marriage
Yeah man.
wako vizuri sana kwa mabwana zao before marriage.
So unamaanisha ile time wana date wako vizuri sana.
They are very okay yani.
So ndio kuna tofauti ya dating na marriage.
Sasa zote
Yes. Inaitwa courtship.
wakiwa kwa dating wako vizuri na mabwana zao, yani wanaonyesha mabwana zao ile furaha ambayo mabwana zao wanacheki, this the person, yani huyu ndo mtu huyu.
Wakiwa kwa courtship yani.
Channel.
Huyu ndio kabisa huyu.
Lakini immediately after marriage, after some few months, wanarudi whatever, wanarudi vitu, yani wanafanya vitu ambavyo before hawakuwa wavionyesha.
Okay, in short acha nikuulize, umesema wakiwa in courtship process ama dating, hapo hivyo watu wana act so perfect, si ndio?
Exactly.
Mpaka unaonyesha mtu wako vile wewe ni partner mzuri nini, but immediately umesha propose mkaamua ku move in together into marriage, things are getting worse.
Jamaa anageuka ama demo anageuka kabisa kabisa. Unapata kiasi ya kwamba kama huyu mwanamke alikuwa anatumia labda kujing'arisha ama kujing'arisha as in yani kuvaa vizuri, kuoga, marashi na nini vitu kama vile.
Kushine nini, yeah man.
Once akija akiingia kwa marriage afanyi tena hivyo vitu kwa bwana wake.
By the way, mbona kunaendanga hivyo juu wenyewe nimeona hizo vitu zimehappen sana, alafu ndio pia unapata ndio reason ya sahi, kumbe nimeona mbona wanaume wengi unajipata wamecheat.
Yeah, but it's one of the reason pia inasababisha mwanaume anaenda nje.
Mwanaume anaenda sababu unapata mwanamke sahi, kama tuna date for example, you are very good to me, alafu unajiweka vizuri, unajisafisha, tukitoka nje you are one of the prettiest beautiful,
Exactly. She'll be always calling you, "Where are you, babe? I miss you, I need to see you, I need to meet you."
but kitu ingine
Yani kila kitu.
lakini sasa but kitu fani ukimweka kwa nyumba for example, akiona kuna vile anamea kichwa
Wazimu sana. Yeah, sure.
kuna vile anamea kichwa akiona unamtreat, unambembeleza sana. So sometimes ni poa kukua Taliban.
Na once akishajifungua mtoto atakwambia mi niko hapa tu kwa sababu ya mtoto wangu, nothing else. Hiyo ndo mdomo yao sana. Sijui kama ushashtukizia.
Na mbona inafikanga hapo?
Wallahi that's a, guys, hebu tuambieni why is it so ya kwamba ukipata watu wakishaoana, once wakishaoana yale mapenzi kabla hakuna. Kijana mwingine alikuwa ananiambia once ukivua samaki lazima utumie chambo na kitu inaitwa chambo. Unajua chambo, Kanairo?
Ile hook.
Hook, exactly.
Yes.
Sa hook unaweka kitu fulani pale ya kudanganyia danganyia samaki.
Inaweka anything, yeah. Anything.
Once akishakula
Unambeba.
once ukishambeba unamfanya vile vitu unataka, yani you don't care about it. Guy. Yani hutaki kujua.
Usha achieve your goal.
Exactly, you achieve your goal. So after achieving your goal, you don't care what's going to happen next. It's the same thing with women and men also.
You care less. Lakini pia wanaume pia
Vizawadi zawadi, utapeana vizawadi, masimu.
ni kama venye unarushanga kuku mahindi. Moja moja.
Ukishamshika
Ikisha karibia kuja hapa, kichwa imeenda.
eh. Sasa lakini mi naona once ukiingia kwa marriage, mi nafikiri mapenzi yanafaa yazidi zaidi.
Mapenzi inafaa inazidi, lakini the opposite happens.
And what's the reason?
Inapungua instead ya kuzidi. That's why marriages don't last.
Na hebu exactly, most of the marriages they don't last, especially for the youths.
Many marriages, most, yeah. Mimi kama mamangu na babangu walikosananga, it was a good example.
Ama
I learned something, naona juu Obviously tuko mavijana wengi wametuzaa wengi, lakini sasa unaona inafikanga mahali bado. Anyway, marriage pia ni kazi.
Kizazi sana. Ni kazi marriage how?
It is not, yeah, it is work.
How?
Marriage is not that easy. Like you have to work your ass off. You know, marriage, you have to make it work. Si kama relationship itajifall into place. A relationship hii kidogo ya girlfriend na boyfriend, hizo vitu zujitengeneza, but marriage haiwezi jitengeneza.
You have to make it.
You have to make it.
Two of you, si mmoja pekee.
Yeah, effort. And it is a must you make it.
Hebu na Kanairo, nataka tukumbushane kidogo ama tuambiane kidogo. Ni vitu gani ambao wafikiria ambao vya change? Nataka tuhesabu one or two three things ambazo most of zina change after marriage, ambazo labda before marriage they used to be there.
Vitu kama
One of them nitakwambia kama kupeana zawadi. Mwanamke ama mwanamume sana sana upeana zawadi sana wakiwa kwenye boyfriend girlfriend issues. Anakuletea hii, anakuletea hii, anakuletea hii, anakuletea hii. But once akisha kuoa,
kila kitu inageuka.
hata leta tena zawadi.
Hata kuambia I love you inakuwa noma.
Bas.
Unaona mkiwa pamoja alikuwa kila saa anakuambia vile anakupenda.
Niambie kitu kingine hebu apart from zawadi yenye unajua.
Ah, yenye mimi najua, yenye inaishanga, yenye inapungua.
Yeah.
Okay, mtu anaacha kukuwa msafi.
Kuwa msafi exactly.
Ya, mtu anaacha
Yeah. Ajing'arishi tena.
na ashughuliki hata kidogo.
She doesn't care. Na sana sana iko kwa wanaume ama kwa wanawake? Hiyo kwa usafi.
Okay, hiyo usafi I can't blame, sababu nita blame nani?
Women.
Juu it is an effort thing. You do me, I do you.
So,
So hapo hivyo to blame wote wawili.
Unajua inafika time once kama dem una date msichana wa kawaida hujamuoa, haizi kuja na chupi underwear ambayo iko imetoboka. Kweli ama uongo?
Uongo. Yaani ukweli yani.
But once ukimuoa she won't care.
Ukimwoa anaanza sasa kuvaa hiyo nguo imeraruka.
Na hata jali.
Why? Yeah. Lakini mkiwa na yeye alikuwa hata ili ombe rafiki yake, lakini akuonyesha ako na figa nini nini, lakini mkiwa na yeye anakuwa fogodhari.
Hata kama nkuomba ataomba, lakini akuonyeshe iko decent. Ah, ajui. Mwanzo ataangalia ile nguo yako ambayo ni ya mjengo ile. Ndio ataivaa afulie hiyo. Sasa anavaa aanze kufua akiimba nyimbo zake hapo. Unatoka kazi unashindwa sasa.
Ah, but kenye mimi naweza sema, in the meantime, love is everything. So ukiamua kupenda mtu,
Mpende jinsi alivyo.
mpende tu jinsi alivyo.
Ai, ai, ai.
Juu ukianza kuweka, acha nikwambie kitu ya kwanza yenye inatuangusha kwa hizi manini zetu, ma relationship na ma marriages. We have too much expectations on people. Yaani wewe una expect mimi nikuwe Superman ama nikuwe Yesu ama yani nikuwe mtu perfect kabisa,
Of which we don't have any perfect man.
na maybe kuna vitu tukidate sikuwahi kuonyesha, but I made you believe that I am the perfect one.
No.
Sasa tukimove in, zile vitu zinaanza kujitoa, zile vitu nilikuwa naficha tukidate.
Unaanza kuonyesha kucha zako sasa.
Sasa kwa hiyo harakati una notice na lakini huyu mtu wangu kuna hii na hii na hii sipendelei kwake. Pia mi nikiona hivyo, nikiona umebadilika, juu nitajua umebadilika.
Exactly.
Hata mimi naanza kukuangalia in a different angle.
True.
So kwa hiyo harakati inaanza kuingiza beef. Unajua wanawake wengi they don't talk, especially when they are in love. Even hata kama wakiona red flags, they don't talk.
Red flags unamaanisha nini?
Yaani akiona
Wakipata on danger ama
red flag ni kitu kama okay, ni kitu kama sasa unaweza anza kutext dem yako. Okay, umezoea kumtext, message inaingia anajibu saa hiyo hiyo. But baadaye baadaye umeanza kumtext, anachukua 1 hour, anakwambia simu nini. Sasa kitu kama zimeanza kuhappen.
unusual things yani.
Sasa hizo ndio red flags kwa relationship. So unapata wanawake wengi, especially when they are in love, na anajua wewe ni mtu mbaya, ashagundua na anakupenda still, hata kwambia direct kwanza,
Naam.
wanaekanga vitu kwa roho, anaweka pieces by pieces,
Wakianza kuangalia tu vipi yani. It's true.
ni kama ana mark mahali, unaona, ana mark kila kitu yako wrong.
It's true, it's true, it's true.
Alafu sasa ile siku moja katalipuka, atakwambia everything she ever wanted to tell you.
Ndio pale wewe uko na vile hivi, uko na vile.
Ama unapata anaanza kukuprepare mind mapema, huyo dem yako ama wife yako anaanza kuprepare, anakwambia by the way, mimi sipendangi mtu akinifanyia hivi, Kinakwanga na hasira.
Ama unapata
Sasa unaona, ngoja kidogo. Sasa unaona hapo hivyo usipolana ashataja jina hasira ama ati aki mimi naweza dunga mtu kisu, vitu zingine.
Ish.
Yaani unapata hizo ni clues anakupatia that ako na hasira, ama anakuambia ati mimi nikijam hata naweza kurushia hii kikombe, unaona? Hizo ni clues anakupatia.
Anakuweka ready yani.
Lakini sasa juu wewe ni mwanaume umezubaa, huwezi ona anakuwekea hizo red flags. Alafu baadaye baadaye hizo vitu alikuwa anakuambia before, like kama hata 3 months ago, because women don't forget.
Anazifanya sasa.
Tuna hiyo glass atairusha yenye alikwambia anaweza rushia mtu.
Hii
So it is good to pay at
nikumbusha last time tulisema ya kwamba women are most important people in our families, especially wa mama zetu.
Yes man.
But nitakukumbusha Kanairo, after that podcast baadaye, one of the women in Nairobi alipatikana akikula mtoto wake. Sijui kama uliona hiyo.
Ah, ule mwenye alidunga mtoto wake mavisu nyingi sana.
Nasikia akimtoa manini akimkula mwenyewe hivi.
Yeah, alitoa hizo ma intestines.
Did you watch that video?
Yeah, I saw that video.
Akikula hivi.
It was disgusting. Disgusting video.
Na they are the same people kwa tumetoka kuwasifia tu.
Mwanamke ni okay, mwanamke ndio jamii, mwanamke ndio family. Na bila wanawake hatungekuwa hapa. We have lazima to respect ladies. And I respect all women manze. Pia wenye wanajituma.
So
Lakini sasa unaona huyo, that one is a different story man.
okay, Kanairo, acha niweke hivi. What do you tell women ambao wanataka kuingia kwa marriage? According to what we are talking about, that most of them, they change immediately after getting married.
Yeah, acheni leo niwapatie advice ya kibazuu.
Yeah, give them advice. So should they act? How do they are supposed to act?
Okay, first of all, you're supposed to love that person the way umewapata. Huwezi ingia kwa marriage uanze kunichange vile unataka. Alafu pia women pia mwache kusikiza, mwache kuleta stories za nje kwa marriage yenyu. Yaani unapata women wanapenda competition sana na mabeshte zao.
Okay, na beshte amefanywa hivi na lazima pia bwanake amfanyie.
Pia nataka afanyiwe hivyo, inakuwa lawama.
Na asipomfanyia ndio hafanyi vile vitu alivyokuwa akifanya zamani.
Alafu pia tuache tamaa. Okay, hii ya kuacha tamaa inaenda kote kwa wababas na wamamas.
Both men and women.
Watu waache tamaa. Tukiingia kwa relationship tutosheke na mtu mmoja.
Ah.
Unless ni cheki, ngoja kidogo nikushow.
But Kanairo, unajua Kanairo, acha nikukate mdomo. Unajua Kanairo, kama mimi sipati kile kitu ambacho natarajia nipate kwa mke wangu, what do you expect?
Okay, so ukisema ati kitu unatarajia kutoka kwa mke wako, unamaanisha kitu kama gani?
Before nikuoe, kuna vitu fulani nilikuwa naviona kwako, labda ulikuwa ng'ara vizuri, ulikuwa wajing'arisha vizuri, na ile ile amount nilikuwa nikikupa before marriage. Kama before marriage nilikuwa nikikupa 10,000, hiyo inakutosha kabisa kwenda saloon ama kwenda kwa kuparwa kucha, kutengenezwa ama mavazi, kila kitu. Ukija kwangu na kuona kama like fulani vile, ushanielewa?
Ya mrembo kuruka.
But immediate umeingia ndani ya nyumba, tunaishi, tumepata mtoto mmoja wawili, sioni tena hizo vitu na kuona nini unavaa mpaka kiasi kwamba unajiachilia hivi hivi tu, nyumba ni chafu mpaka nifanye kuambia fagia.
Hapo hivyo ni pia ni kukua comfortable sana.
What do you expect? Ni talent, ni obvious mtu ataenda nje.
Yeah, lakini usiweke tu obvious mtu ataenda nje. Hii itakuwa kama una motivate mafisi.
I don't motivate people to do that, but what I can tell, obvious mtu si kwenda nje for real, but ataoa mke wa pili.
Yeah.
Acha tuseme hivyo, kama kuna uwezo ataendea mke wa pili.
Okay, Italeta temptation and confusion juu. Lakini kama kiudini, tukifuata kiudini, kama unaona dini ya Uislamu wamekubalisha kumarry even four wives, as long as uko na uwezo ya kushughulikia wale watu, unaona.
Naam, kizazi sana. Yeah, exactly, sure.
So at least ukiwa imefika hapo, usianze kuonyesha huyu mtu wako madharau. Hata kama okay, men tunafaa kukuwa the prize kwa relationship, tunafaa kuwa leaders. Okay, ngoja, tunafaa kuwa leaders men, and that woman
Yeah, sure. Rijal, tunaita rijal hiyo sasa. Kwa rijal ndani ya nyumba.
and that woman, she follows you every move.
Yeah.
Kenye unaonyeshanga mke wako ndiye anafuatanga. Kwa hivyo ukimwonyesha unajua kucheza huku nje, yeye anakufuata.
Exactly. Yeye atacheza zaidi yako.
Yani najua kama woman anakupenda na amemove in na wewe, ni kama mtoto.
Okay, uchiki venye mtoto wako anakufuatanga kila kitu unafanya, hivyo ndo mwanamke hufuata bwanake.
Naam. So you should be careful
So you should be careful of on whatever you are doing and whatever you show her.
whatever you are doing. Yeah.
Ukianza kumwonyesha madharau, pia yeye ata reply the same.
Na atakuja atakwambia si ulifanya pia wewe.
Hebu niambie, anza kuheshimu mwanamke wako sana, mshow love, mshughulikie everything, alafu kaa chini kwa kiti, tulia na popcorns, jionee movie. Unajua namaanishaje?
Sijaelewa.
Okay, nakwambia treat your woman like a queen. Okay? Make sure anapata kila kitu anataka. Make sure unampenda vile anataka.
Kizazi sana.
Alafu make sure unamshow the way. Yani you are behaving like a leader. Hapo nakwambia huyo mwanamke, na pia make sure pia kwa kitanda uko sawa.
Sure.
Huyo dem nakwambia atafanya juu chini kuku please, yani kuku make you happy.
Kuku appreciate yani.
But ukianza kumwonyesha zile madharau ndogo ndogo, as in saa zingine you don't reply to text, she's just a woman, anafaa kubehave kama mwanamke.
Umuonyeshe she's nothing ama she's just a woman in the village.
Sasa venye kuna wanaume wengine wanasemanga wewe ni mama wewe, unafaa una behave kama mwanamke.
Okay, na wale wanawake ambao wanasema hiyo ilikuwa ni utoto, sasa we are matured, we have to change our lives.
No, women they never mature like us, like wanaume.
Wanaume.
Women they'll always be, tuseme ni young at heart ama ni young at mind. Wewe unangi mumamas mkubwa wa 50 years ama 40 years ana roll na kijana wa 23 ama 24.
Na anamcontrol.
Na kijana anamcontrol vibaya sana. Hebu jiulize kwa nini? Because women here or here, I don't know whatever.
It's true. They are weak somewhere.
Atuseme ni weak. Women si watu weak, they are very strong. Mtu amekubeba miezi 9.
That's true. By the way.
She can never be weak.
It's true. Hiyo nayo nakubaliana nayo.
So tunakwambia hiyo sector wanaume tuliblessiwa. So show your woman the way things goes.
We have to appreciate these women.
You have to appreciate them, na pia wanaume tutosheke pia na mwanamke mmoja at least.
Roskoko moja sio?
Yeah. Juu pia siku hizi kuna kaswende bana.
Unajua. Mi nikawa I was trying to advise this lady ya kwamba ile kitu alikufanya mpaka akakufuata ama ile kitu ambayo aliona mpaka akaja kwako, make sure una maintain hiyo kitu iko, it's available. Si pesa ile, how ulimuonyesha wewe ni mtu wa aina gani.
Yeah, the first approach.
Hiyo first approach maintain hiyo yani, kwa sababu yeye amekupenda kwa ajili ya hiyo. Kuna ile uzuri wa sura nini na nini, that's normal, lakini kuna zile tabia ambazo alipenda kutoka kwako ambazo hata ukizeeka bado utakuwa uko nazo. Unajua character zako ya usiziache zipotee, au usikubali zigeuzwe na mtu mwingine yoyote yule.
Okay, hizo tunaita character. Yes.
Make sure that you maintain those characters at any cost.
Yeah. Kenye nasemanga, you have to be your own. Yani, sinajua hata hii dunia sasa hivi vile iko, usipojipanga utapangwa.
Utapangiwa na wenzako, of course, utasaidiwa.
Utapangiwa na wenzako. That's why many men wanadinyiwa madem, mama wife zao.
Mazee, noma sana
Alafu wale watu wanafanyia wife zao hivyo, ni mtu ako chini hadi kukuliko.
mazee.
Sasa mpaka unashindwa, huyu watchman ama huyu mtu wa boda boda bla bla, mbona
Anatembea na mwanamke mwenye ako na bwana ambaye anafanya kazi kubwa kuliko hiyo.
mwanamke wa runda? So unapata hiki kenye naweza sema, hii kitu ikuangi ngumu na marriage works.
Exactly, sure.
Mimi sitaka hapa hivi mbele ya media nianze kuambia watu ati marriage haifanyi kazi. Marriage inafanya kazi.
Inafanya kazi.
But you know, kuna secret moja watu wanakuanga wamesahau. That's why we need to learn many things manze. Alafu pia watu wasikuwa wanakimbilia marriage.
Yeah, they should not rush her.
Okay, marriage ina work, lakini usikimbilie marriage. Kwanza jua your partner. That's why some people wana date hata 5 years. Dating only.
For only 5 years?
Alafu ndo lakini sio ati tumepatana leo, next month tusha move in pamoja. Hata unijui sikujui.
So wanasomana kwa 5 years. Na hii kusomana kwa
Asi lazima ikuwe 5 years, but for some time. Kila siku tunakaa na wewe, tunafanya vitu mingi, tunaenda nje. Okay, unajua relationship rule sisi, okay, kwa wale watu wanajua hii maneno, you don't fall in love with a person Cause ati umempenda tu, ati ah, udem ni mrembo jo, ndio type yangu. But we fall in love with the interests of a person.
Sure. Izazi sana hiyo nakuwa yeah.
Unaona? Hii inaitwa vibe in short.
No one afai kulazimishwa yani.
Alafu kuna zile vitu tunaitanga interest kwa mtu. So unaona kama mi sahii napenda mziki, napenda kurap, nini nini. Nimepatana na mdem, huyo mdem pia anapenda hizo vitu. Alafu kila tunamwambia ana reply in a positive way and all that, nini nini. Yani naona tuna vibe no dem, tuna rhyme no dem. At least hapo tunaweza jaribu something.
Kanairo, acha nikuulize swali ya mwisho kabla tujafunga. Kanairo, msichana wako akikwambia uachane na kitu ambayo ulikuwa ukifanya before mpatane, kama you used to drink alcohol, akikuja akikwambia stop drinking alcohol, will you take that?
Okay, for example, kama ningekuwa
No. See, for example, yani, are you going to take it or not? Yani, before nieleze.
relax, I'm telling you, relax, relax, nijiongee pia.
Okay.
Sasa nikuulize tu swali rahisi. Nani sahii kwa hii dunia akunywi pombe?
Hauja nijibu swali yangu.
Nani akunywi pombe kwa hii dunia?
Mi sikunywi pombe, I don't drink alcohol. Wewe jibu swali yangu. If a woman comes to your life, it's not all about alcohol. Hata kama kuna kitu kingine, labda football. You watch football every time Chelsea plays.
Yes, obvious.
Mwanamke akikuja leo in your life, umemwoa, akwambie, "Baba, I need you to stop watching football from today." How are you going to take that one?
Haiwezekani. Ah, haiwezekani. Tamwambia tu, this is me, this is my life. And whatever you're telling me, it is not working on me. It can't work.
Na akikwambia if it's that, then it's done. Because I don't want you to watch this football. Makes some, yani akona sababu ya kukwambia hivyo. Si kwa ameamka tu akakwambia stop watching football. There's a reason.
Hiyo ni ngumu, mi siwezi kubali sababu kitu kama Chelsea sasa nimeona Chelsea ikicheza ball for more than 20 years. You can't just come from nowhere, tumepatana na wewe leo, mniambie niachane na my passion, kitu napenda.
What if wewe sasa ukimwambia yeye achane na vitu vingine ambavyo huvitaki naye akatae? Ndio akwambia wewe nilikwambia uache football umekataa. Mbona mimi unaniambia niache kwenda church ya
Yeah, kama ni kitu mbaya namwambia achane nayo.
yeye? Umemwambia aache kwenda church ya Makanzi, Mackenzie sijui, akakwambia Shakahola eh.
Eh. Ati uko Shakahola huko.
Wewe umemwambia aache.
Ah. Eh.
Naye akakwambia mbona mimi nakwambia uache football hutaki?
Juu hai make sense. Inalingana, hai make sense yake.
Guys, tuachie comments zako hapo. Hatuna, mimi sina usemi tena.
Yeah, guys.